Pongezi na shukrani hizo wamezitoa wakati wa upokeaji wa sadaka hizo katika vituo vyao. Aidha, walimu hao wameiomba jumuiya ya Al Wadood kuendelea kuwasaidia mayatima, wazee na watu wasiojiweza kila itakapowezekana kufanya hivyo.
Alhamdulillah, tunatoa shukurani kutokana na Al Wadood Foundation, Al Wadood kwa ajili ya kutusaidia msaada huu, na tumepokea msaada huu kutoka kwa Al Wadood, na kwa sababu ya wanafunzi ambao wako katika madrasa hii na kwa sababu ya usaidizi huu wa iftari ya mwezi wa Ramadhani. Shukurani yetu ni kama kawaida, tunamwomba Allah awajalie, awakuzie uchumi wao, awaondoshee maradhi, awaondoshee uzito, awaondoshee kila nuksi, awajalie salama katika mambo yote, Allah awakubalie sadaka yao. Na pia katika zawadi nyingine ambazo zinawezekana, kwa sababu sisi tu hapa, hata kama zikipatikana kanzu, yani kipatikana kivazi, kwa sababu vijana wako hapa hapa wanalelewa hapa hapa. Kwa hiyo kikipatikana kivazi, inshallah ni vizuri, kanzu kama vile kanzu, misahafu na vijuzuu na vinginevyo ambavyo vitakuwa vinasaidia katika madrasa.
Tunatoa shukrani za dhati kwa jumuiya ya Al Wadood kwa jitihada yao kubwa wanaoichukua kwa ajili ya mayatima. Insha Allah, kwanza naombea kwa Allah, Allah awajalie kheri na mafanikio, awazidishe imani ili wazidi kutoa hichi na chinginecho.
Naye mwakilishi wa jumuiya ya Al Wadood Pemba, Yakubu Khalfan Shaha, wakati akifafanua namna ugawaji huo ulivyofanyika, ameziomba jumuiya nyingine zenye uwezo kuiga mfano wa jumuiya hiyo hususan katika kisiwa cha Pemba.
Tayari tumewasilisha futari kwa vituo vitatu vya mayatima: kituo cha Chake Chake Chanjani, kituo cha Pujini na kituo cha Viwiliole. Na wanatoa shukrani zao kubwa kwa Al Wadood kwamba kila atakapopata nafasi waendelee kuwathamini na kuwajali mayatima, kwa sababu mayatima wanatutegemea sisi ambao tuko hai. Inshallah, namwombea dua vile vile Sheikh Abdul Qadir naye aendelee kuwa na maisha mengi mazuri, apate mafanikio makubwa katika kazi yake, katika kuwalisha maskini, mayatima, walemavu na jamii ya watu ambao hawana uwezo. Mimi nataka niwaambie wale sio jumuiya Al Wadood tu ambao sasa hivi wameonekana sana duniani, lakini vile vile jumuiya nyingine waige mfano kwa jumuiya Al Wadood kwa kuwasaidia wale wasiojiweza, mayatima, hasa kisiwani Pemba. Sasa hivi jua ni kali na hali ya maisha yako magumu sana. Wajikite hasa kisiwani Pemba inshallah katika kuwasaidia.
Nikiripoti.